Ujue Mtaa Wako na Mkuti TV.
Utawala wetu umetembea sehemu nyingi. Kwa hiyo ndio alipofika hapa Mtemi Mwamsiligondo ndiye aliyekuja kutamka jina la Idodomya, ambapo tembo wa Dodoma na historia ya Dodoma, kabla ya Dodoma watu hawajui iliitwa nini, lakini kabla ya Idodomya iliitwa Chalangu. Chalangu ni sehemu ya jangwa na sehemu ngumu iliyokuwa kavu, lakini ilitolewa hapo na kuitwa Idodomya. Baada ya kuitwa Idodomya, babu kusema, ndipo alipiga mutiasi pale Kikuyu, ambapo leo ndio chuo cha St. John kiko pale, ndio tembo aliweza kuzama mwaka 1836, na tembo huyo aliyezama mpaka sasa ndio ule upinde tunauonaga unaweka wa mvua, ndio mbavu hii changa ya yule tembo
Ya yule tembo aliyezama.
kuanzia mwaka 1836 ndio mbavu yake changa ya tembo. Hii sio mti wala sio nini, ni mbavu.
Mimi nikajua ni mti chifu.
Hapana, hii ni mbavu ya tembo changa ambaye babu yetu baada ya kumzamisha pale na kuzuia maji kwa ajili ya mifugo yake ili wasitoke kutoka huko kutoka Morogoro Mikumi kuelekea hifadhi ya Tabora, walikuwa wanapita hapa Dodoma, njia yao ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo na sisi maji kipindi hicho alikuwa ni adimu sana. Na pale Kikuyu, asili ya Kikuyu ilitokana na ile miti inayoitwa mikuyu. Ile miti ya mikuyu huota sehemu ambayo huwa kuna asili ya maji, ndio iko pale, ndipo Itetema alipotokea tembo yule alivyozama na nini, ndivyo alivyofuatwa na kuchomolewa tembo wake wa ubavu wa nchani, ndiye huyu hapo unayemuona.
Sawa kabisa. Kwa hiyo tuseme sasa mpaka sasa hivi mwaka umesema mwaka 1836. Mtazamaji wa Mkuti TV huwezi amini, mbavu ya tembo yule aliyezama iko hapa kwa chifu. Tumeweza kuyaona mengi.
Ujue Mtaa Wako na Mkuti TV.